Nasikia ukianza stori za wamama, that is the end of you. Kuna jamaa hapa hivi mwenye amenipigia story na anaitisha usaidizi. In fact, aliniambia, "Mr. Cairo, tafadhali nisaidie niweze kutokana na hawa wamama, at least hata nianzishe familia." Because the guy is over 30 years, hana familia, hana chochote, like maisha yake yote ameisha kidepend wa mama, na like life yake imefika mahali penye lazima tu afanye kitu fulani tu, like itabidi atokane na hii maisha, but imekuwa very very difficult. So huyu kijana alimaliza shule pale hivyo 2015 na akaenda akaandikwa kazi somewhere kwa uncle yake. Within a very short period of time alikuwa ameshajua hiyo kazi, akaenda akajifungulia kazi yake na akaanza operation. Ni ile tu vile alitoka kwa uncle yake na madharau mingi sana. So wakati yenye alienda akaanzisha biashara yake exactly kama ya uncle yake, it didn't take long, hiyo biashara yake ikafanya nini? Ikaanguka. So akatoka pale hivyo akaenda akaweka biashara somewhere na huko ndani huko ukielekea Medi, watu wa Nakuru wanajua mahali penye Medi iko. And it was during that time kuna madha fulani mwenye alikuwa daktari huko Medi, alikuwa anapita pita kwa hiyo barabara. So akaanza kusalimia huyo madam. Very soon akajua huyo madam alikuwa daktari whatever nini nini nini. Yeah, akaanza kutupa ngeli. But huyu madam manzee ni mtu mwenye ako advanced in age, like amezeeka vibaya sana. Hey. Na nikikwambia ako na sura nzuri, nitakuwa nakosea. Yeah, lakini boys wanasemanga cover the face, bomb the base. So kutoka hiyo wakati wakaanza ma relationship pale, ule madam akaenda akamwekea biashara, of course biashara ikaanguka, wakaanza kudate for a very long time. Ikafika mahali penye mzee wa huyu madam ni kama akaanza kususpect, hapana, kuna mambo hapa yenye iendelee yenye sio mzuri. So ndio huyu kijana aweze kucover up na aweze kuweka hii system ikuwe vile hakuna mtu mwenye anaweza suspect kama watu wawili wako pamoja. Akakuwa ameenda kutembea somewhere reserve kwao, akaenda akakutana na kadem manze, kadem tu kafiti kazuri karembo, ka light skin manze, imagine akakakatia kakaingia box, and within a very short period of time akamove in na huyo manzi, like sasa wameoana na wakapata katoto kadogo. So huyu jamaa anajaribu jaribu kufanya mabusiness wakiwa na huyu madam sasa mwenye sasa amemuweka like sugar mama wake, lakini zina fail. So within a very short period of time ule madam akaambia kijana, wacha kuishi kwa bed sitter, kwani wewe ni nani? Wewe bana ni bibi ya daktari, bwana ya daktari. Akampeleka kwa one bedroom pale, akamnunulia vitu za nyumba. So bibi ajui mahali penye huyu jamaa anatoa pesa, but of course akienda ile kazi, si mnaelewa ile kazi juu yote anakuanga amemwagilia sweet mama bwana, anatoa drops mbili peke yake, two drops peke yake. Is it fair? Wanaume mnatesa mademu huku hivi nje vibaya sana. So relationship ikaendelea pale hivyo, but sasa I don't know how it happened. Huyu bibi yake akakuja kucatch wind ya kwamba huyu jamaa ako na sweet mama. Manze, wanawake wakiamua kukupiga revenge wanasemanga mpaka shetani atakaa chini aseme hiyo naye mimi sio sikumwambia. Manze, wakati yenye bibi yake alinotice ako na jamaa, akajaribu kuongelesha jamaa, akamwambia, manze, si mimi niko enough, mi hata niko ready, tukilala hata njaa hakuna shida, ukikosa hata manguo za kuvaa, wewe ni mzee wangu, like tutajitengeneza from the scratch na maisha itaendelea. Manze, akiwachana na wamama. Wakati yenye aliambia jamaa achane na wamama, wacha nikwambie ile vita yenye alitandikwa ujua iona. Na jamaa akadeny akasema mimi sina wamama wote. But of course huyu msichana hata akimfuata nyuma polepole anakuja kunotice huyu jamaa ako na mama bwana mwenye ako na mtoto mkubwa mwenye anatoshana na yeye. Like huyu jamaa tu kazi yake ni performance, anapiga mama kebo properly na mama anafurahia maisha. Oh, nilikuwa nimewambia wanawake wakiamua kupiga revenge utatii. Wacha nikwambie, huyu madam naye pia akaamua sasa bibi huyu jamaa hata atatii. Manzi akatafuta kajamaa pale hivyo, wakaanza kupiga chatting chatting pale kwa Facebook nini nini, wakakutana na wakaanza kukulana. Hey, story inaenda kukua ngori kwa sababu it doesn't take long. Siku moja huyu jamaa akikuja nyumbani akaambia bibi yake, hebu nipatie simu yako. Bibi akakaa ni kama mwenye anakatakata kumpatia simu, lakini jamaa akachukua na akaweka password. Manze kwenda kusoma soma. Si anaenda anakuta tu message bibi yake ametumiwa na ule jamaa sasa wenye alikuwa anakulana.
Manze, it was tight. Ay, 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 ay. I really enjoyed manze. Mi nakumbuka kwanza tukianza kupigana mamunju alafu tuka undress manze, vile nilikuwa nashika tule tunyunyu isivi manze. Ay, eh, eh. Wah! Ilikuwa nice tu sana. So manze ana jam vibaya sana. Ana confront bibi yake, anamuuliza, yani umekuwa ukinicheat, hebu niambie ukweli. Bibi yake anamwambia, nimekuwa nikikucheat kwa sababu wewe una cheat na wamama. Ayayayayaya. Mwanaume unaweza recover ukichitiwa? Hakunanga recovery ukichitiwa. Ukijua tu bibi yako amecheat, that is the end of that marriage. Jamaa alipiga bibi yake mpaka bibi yake akalazwa hospitali. And then kutoka hapo hivyo bibi yake akatoka sasa na mtoto akaenda kwao. Wakakaakaa kidogo, bibi akarudi, lakini manzee huyu jamaa ataishije na bibi na anajua tu bibi alikuwa anakuliwa nje. Na bibi yake amejaribu kumwambia ati hatarudia tena nini nini nini. So relationship ikaenda ikiishanga. So bibi yake akaingia pale hivyo tao, akapeleka mtoto home, akaanza kupiga mabiashara pale hivyo tao kiasi kiasi. Na ule sugar mama manze, ikakuwa sasa hakuna kitu yenye inaficha hao watu wawili. So ule sugar mama akaona pia, mi nitapoteza marriage yangu kwa sababu ya huyu jamaa. Akatoka jamaa tu siku moja. Aliamka tu asubuhi siku moja akamwambia manze, hiyo mapenzi imeishia hapo hivyo, na akampiga block. Inasemekana ukianza kuonja wamama kidogo kidogo hivi manze, ni kama hiyo kitu haiwezi kukutoka. So jamaa aka move on, akaenda kwa klabu fulani, akaenda akakuta kuna mama mwenye alikuwa pale lonely, ni kama mwenye ako na stress, akaanza kuongea naye, akamuuliza problem ni nini. Mzee wangu, ai, mzee wangu ana cheat kucheat. Akamwambia haina ngori, tunaweza piga revenge huyu jamaa, tunaweza mpiga revenge moja safi sana. In fact mimi niko hapa hivi, tunaweza mpiga revenge kama anakucheat, cheat na yeye na mimi. Akaanza relationship ya pili tena na the new woman. As you are talking right now, wako na the new woman, bibi alitupa. Now this the second woman, hapo hivyo ndio plot twist iko, kwa sababu wamekuwa na huyu mama for over sasa 5 years. And the funniest thing, huyu mama sio kama sugar mama wengine, amewestia huyu kijana maisha. Huyu kijana ako around 33 years as you are talking right now, the woman is around 60 years. Lakini in as much as huyu mama ako na pesa, ako na kila kitu, the only thing yenye anapatianga huyu jamaa ni gari aende apige maraundi na anamlipia nyumba na chakula kidogo, like haizi mpatia ati substantive amount of money. Huyu mama hataki huyu kijana aoe, na kijana ako 33 years. Alitupa bibi na mtoto, hataki kujua kuhusu bibi na mtoto. So as you're talking right now, ako too stranded, anashangaa ni nini afanye. Maisha inaenda na ako very sure huyu mama ikiendelea hivyo atapata jamaa mwingine na atakuwa amemtoka. So anauliza kwa wale watu wenye wamewahi deal na wamama, wewe mwenye umewahi deal na wamama mwenye unaniangalia hapo hivyo, how did you manage to get out of that na ukaenda kuoa? And how do you start life at 33 without anything? Hana nyumba, hana gari, hana bibi, hana mtoto, hana chochote, like ako tu somewhere. So anaomba usaidizi kwa sababu inasemekana hata sio huyo mama peke yake mwenye sasa wako na yeye ndiye amekuwa na yeye tu peke yake, like amekuwa na wamama wengine wengine hapa hivi na pale, na yeye ile age yenye inambamba kabisa, akiona tu haga ya mama wa miaka 70, 60, 80, 90, hiyo inambamba. Akiona tu tusichana tudogo hata akifinya anasikia hakuna kitu, but akienda kwa huyo mumama manze afinya anasikia iko tight mpaka ingi. Yeah, tusaidiaje huyu jamaa wetu?